Masomo haya yanalenga kuimarisha mahusiano yetu sisi kwa sisi, bali pia baina yetu na Mungu. Kanuni za afya, vipawa vya Roho, kuishi kwa kiasi na utu wema ni machache kati ya mengi yaliyomo katika mfululizo wa vipindi hivi. Kama familia, wazazi, watoto, vijana kwa wazee, tunayo nafasi ya kufanikiwa kiroho na kimwili kupitia ujumbe huu wa kila siku katika maisha yetu. Maisha yangu leo.
Karibu tena mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa neno la Mungu siku kwa siku. Leo ikiwa ni Mei 23, ninakukaribisha katika tafakari hii ambayo ina kichwa kisemacho Danieli kielelezo cha kiasi. Na kukaribisha tuweze kumkaribisha Mungu katika tafakari hii kwa njia ya ombi. Baba Mungu mtakatifu unayetupenda sana, tumekuwa tukishukuru sana kwani umekuwa ni mlinzi kwetu, umekuwa kiongozi kwetu, umekuwa ukijishughulisha sana na mambo yetu, na hata afya zetu umekuwa ukishughulika nazo. Asubuhi inayokuja na siku inayokuja, Mungu, tunakuomba ukae kiongozi na mwalimu kwetu, ukiendelea kutufundisha kuishi maisha ya kiasi. Tunaomba hayo na kushukuru kwa imani katika jina la Yesu Kristo, Bwana na mkombozi wa maisha yetu. Amen. Somo la leo linatupeleka katika kipindi ambacho mateka kadhaa wakiwemo vijana wanne walipelekwa katika nchi ya Babeli, ambao ni Daniel, Anania, Mishael na Azaria. Na somo letu lina fungu ambalo linatoka Danieli sura ya kwanza fungu la 19 na 20. Nitasoma. Naye mfalme akazungumza nao, na miongoni mwao wote hawakuonekana waliokuwa kama Daniel na Hanania na Mishael na Azaria. Kwa hiyo wakasimama mbele ya mfalme. Na katika kila jambo la hekima na ufahamu alilowauliza mfalme, akawaona kuwa walifaa mara 10 zaidi ya waganga na wachawi waliokuwa katika ufalme wake. Tunapofuatilia vizuri historia ya maisha ya vijana hawa waliokuwa ni mateka katika Babeli, na kumbuka tu kwamba hawakuwa wenyewe wanne, lakini walikuwa ni vijana wengi kwa idadi ambao waliletwa Babeli wakiwa ni mateka. Na kwa utaratibu uliokuwepo, walipofikishwa tu pale, mfalme alikuwa akihitaji kupata watu ambao wangefanana na kuendana na tamaduni za Babeli. Na hivyo waliamriwa ya kwamba watunzwe, waishi miaka 3 ya mafunzo, wakila na kunywa kama ambavyo katika nyumba ya mfalme wanakula. Lakini kwa namna ya pekee na ya kushangaza, vijana hawa wanne walisema ya kwamba kamwe hawataweza kunajisi nafsi zao kwa kula chakula cha kifahari cha mfalme, bali wao wangekula tu mbegu na maji, kwa maana ya mitama, vyakula vya asili na maji, na waangaliwe kwa muda upatao kama siku 10, waone ya kwamba wamebadilika kwa mtazamo hasi au mtazamo chanya, na ndipo mfalme atafanya maamuzi mengine. Lakini tunachokijifunza katika kisa hiki ni kwamba baada ya muda huo wa majaribio au matazamio, vijana hawa na wengine wote waliletwa mbele ya mfalme, na walionekana ya kwamba akili zao zilikuwa ziko timamu sana, afya zao zilikuwa ziko imara, walikuwa wanaonekana wamekamilika kwa maana ya uwezo wa kufikiri, lakini hata muonekano wa nje. Maana yake ni nini? Wakiwa ugenini waliendelea kumtii Mungu wao, waliendelea kufuata Kanuni za afya ambazo walikuwa wamefundishwa katika maisha yao yaliyopita. Na hii iliathiri kabisa namna ambavyo wangeweza kufikiri, namna ambavyo wangeweza kuonekana na namna ambavyo wangeweza kujibu maswali walioulizwa na wasimamizi walio katika jumba la kifalme. Linatufundisha ya kwamba siku zote tumepaswa kuwa na kiasi. Watu wengi wamekuwa wakikwama kuwa waaminifu wawapo ugenini. Yawezekana katika mazingira aliyokulia alikuwa hatumii chakula fulani, vinywaji fulani, lakini anapokuwa mazingira ambayo ni ya ugenini, akijua kwamba hakuna mtu yeyote anayemfahamu, anayemuona, anasahau tu kwamba Mungu anamuona. Watu wamekuwa wakijiachia na kukosa kiasi. Somo la leo linatukumbusha ya kwamba watu wazima, kwa vijana, kwa watoto, wamepaswa kuwa na kiasi katika ulaji wao. Kile ambacho umezoea kukila kulingana na mafundisho ya neno la Mungu, endelea kukila bila kujali ya kwamba uko mazingira gani. Kamwe mazingira yasitubadilishe tabia zetu na mwenendo wetu katika ulaji. Kama katika ujana wako umefundishwa jambo fulani, basi litii hilo hata uwapo mtu mzima. Usije ukabadili mwenendo wako kulingana na mazingira uliomo, ya kwamba hakuna mtu anayekutazama. Mungu wa mbinguni ni mwaminifu, ataendelea kukutazama na ataendelea kukutetea, ili mradi tu uwe mwaminifu katika maagizo yake. Mungu akubariki unapodhamiria kwa neema ya Mungu kuishi maisha ambayo ni ya kiasi, kama ambavyo tunapata kielelezo kwa Danieli pamoja na rafiki zake watatu. Mungu akubariki unapofanya maamuzi haya sahihi katika jina la Yesu Kristo. Amen. Tuombe. Mungu wetu mtakatifu, asante sana kwa upendo wako kwetu. Asante kwa kutukumbusha ya kwamba tumepaswa kufanya yote kwa utukufu wako tunapokula na kunywa na hata tunapofanya kazi zetu. Mbariki mpendwa huyu anayesikiliza neno hili, ili katika kazi zake, katika maisha yake, siku zote tuendelee kuwa watiifu kwa neno lako. Asante kwani unaenda kutubariki na kuwa nasi katika maisha yetu yaliyosalia. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen.